Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema zake za dhati, leo niko hapa katika bahari ambayo ni miongoni mwa maumbile ya dunia na viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Mwenyezi Mungu huyo huyo akatuumba wanadamu na viumbe vinginevyo tukanufaika kutokana na mazingira haya ambayo tunakutana nayo. Leo wacha niguse kidogo kuhusu bahari na namna gani unaweza kupata msaada kutokana na bahari hii kwa mapenzi yake Mungu. Namna gani vitokanavyo na bahari vinaweza kuwa sababu ya kukusaidia wewe kwenye namna moja au nyingine. Mfano, msaada wa vyakula, unaweza kupata samaki kutoka baharini wakakusaidia kwenye chakula, wakakusaidia kuimarisha afya yako. Unaweza kupata maji kutoka baharini yakakusaidia kutengeneza chumvi, ikakusaidia kwenye mfumo wa maisha yako. Unaweza kupata mazalia mengi ya bahari yatakayokusaidia katika maisha yako. Lakini kubwa zaidi, bahari inaweza kukusaidia katika tiba katika namna tofauti tofauti. Leo sitaongea sana, nitagusa vipengele vichache sana vya tiba. Mwenyezi Mungu ndani ya Surati Ibrahim aya 34, 33, 34 anasema: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumush shamsa wal qamara daibaini wa sakhkhara lakumul laila wan nahar. Leo nataka niwape zoezi ndugu zangu. Nendeni mkatafute tafsiri ya aya hii ndani ya Surati Ibrahim aya 34 au 33 kama sikosei. Nendeni ndugu zangu Waislamu, katafuteni tafsiri ya aya hii, na nyinyi msiokuwa Waislamu na mnataka kupata faida, katafuteni tafsiri ya hiyo aya, mtapata faida insha Allah. Tukirudi sasa kwenye somo letu la bahari. Bahari ina mazalia mengi ambayo yanaweza kukusaidia wewe katika tiba, yanaweza kukusaidia wewe katika dawa. Mfano, kuna majani yanayopatikana baharini ya rangi ya kijani. Ni mithili ya yanataka kufanana na majani haya. Huwa yanapatikana sana kwenye baadhi ya nyakati, kwenye baadhi ya bahari. Majani yale ni tiba. Ni tiba kwa watu wanaosumbuliwa na masala mazima ya majini au mashaitani wabaya. Ukachukua majani yale ukayaanika kidogo yakatoka unyevunyevu wa bahari, ukayachanganya na altiti, ukayachanganya na dawa unazozijua ambazo kazi yake ni kupambana na majini wabaya au kutoa uchawi mwilini. Mfano, kisaka uchawi, mtuzia, mbora kuzimu, kikali, kiapo kwa dawa za bara. Lakini vile vile ukachanganya na kivumbasi, ukachanganya na udikaraha, ukachanganya na haltiti, ukachanganya na dawa kali kali unazozijua wewe. Ukachukua na mayai viza japo matatu manne matano, ukachanganya pamoja, ukavunjia umo umo, ukafunga dawa yako, ukaivundika sehemu. Dawa hii itakusaidia sana kwenye changamoto za kuondosha athari za upepo mbaya wa majini wachafu, upepo mbaya wa majini maaswi. Itakusaidia kuondosha athari na vitimbi vya mashaitani na wachawi wanaotusumbua kwenye namna moja au nyingine. Lakini vile vile dawa hii itakusaidia kama fusho kwa mtoto ambaye anasumbuliwa kulialia. Unaweza ukachukua dawa hii ukatengeneza, ukaipondaponda, ukapata unga wake. Usiku mtoto halali, mtoto ni kulia tu muda wote. Chukua dawa hii uwe unamuogesha, itasaidia mtoto huyu kumuondoa katika hiyo changamoto aliyokuwa nayo. Turejee kwenye bahari. Bahari itakusaidia kukusafisha mwili wako, kuondosha nuksi, mikosi, vitimbi, ikiwa utatawakali kwa Mungu. Yeye ndiye anayeweza. Hivi vitu vyote tunavyovisema ni sababu za kukusaidia wewe. Sababu hizi zitakusaidia wewe kuondokana na matatizo kwa mapenzi yake Mola.
Maji haya ya bahari ni miongoni mwa maji bora kabisa katika kukusafisha wewe mwanadamu. Haya maji sasa hivi yametoka baharini hapa. Ndugu cameraman, unaweza kuonyesha kwa umbali kule ili watu waone tulipo. Mbali ni katikati ya bahari, ni mbali kidogo na kule nchi kavu. Nafikiri unaipata taswira kwamba tulipo hapa ni sehemu ya katikati, ni sehemu ya mbele kidogo na baharini, nje ya kule ufukweni. Tumeweza kufika hapa kwa sababu maji yameondoka hapa, lakini nitakuelekeza namna gani ya kuyapata maji bora kabisa yatakayokusaidia kwenye kusafisha mwili wako, kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa na vitimbi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Njoo baharini na kidumu chako, hakikisha maji ndo yanarudi, yakiwa yametoka yanarudi sasa. Simama sehemu ya ufukweni, jitahidi sana uwe kwenye bahari kubwa kama hizi. Kuna bahari alafu kuna mikondo ya bahari eh? Jitahidi uwe kwenye sehemu yenye bahari kubwa kama hii. Maji yanaporudi na pale we umefika, hakikisha unahesabu mawimbi 7 yanayopiga. Wimbi la kwanza unahesabu, wimbi la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba. Yakishafika ya saba, basi hakikisha una chombo kikubwa cha kuchota, kama ni ndoo, kama ni kisado. Yakishapiga mawimbi 7 pale wewe ulipofika wewe, chota maji yako kwa wingi kabisa, kisha tunza kwenye chombo chako, nenda nyumbani kachanganya na dawa hizi nitakazokutajia, kisha ukoge kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ya kufungulie, akufungulie, akusafishe, akuondoshee mikosi, mabalaa, nuksi, asafishe nyota yako. Ukidumu na tiba hii, usiifanye mara moja tu, ifanye mara kwa mara. Ukidumu nayo mara kwa mara, utaona mabadiliko kwenye mfumo wa maisha yako, na ikikupendeza utatutafuta ili kutupa shukrani japo ya maneno. Sasa umeshapata ya maji yako, nini cha kufanya? Rudi nyumbani, katafute marashi rozi, katafute marashi rozi au katafute maji ya mauaridi ya chupa kubwa yale yanayouzwa shilingi 2000, 3000 original, na nafikiri ukipata yale itakuwa bora zaidi. Nenda katafute bukhuri kheri, nenda katafute dawa inaitwa bukhuri kheri. Hii bukhuri kheri si utaipata kwenye maduka yote. Siku hizi huu mfumo wa madawa umekuwa una mkanganyiko sana. Madawa yamekuwa ni mchanganyiko wa hali ya juu. Watu wanafanya vurugu vurugu katika madawa. Utakwenda sehemu nyingine utaambiwa bukhuri kheri inauzwa 2000, 3000, usinunue. Bukhuri kheri ya kweli inauzwa kuanzia 5000, 10,000 mpaka 20,000. Si mchanganyiko tu ambao unaweza kuupata kirahisi. Umeshapata bukhuri kheri yako, rudi nyumbani, chota kidogo, changanya kwenye maji yako. Pata mshumaa wako mmoja, pata na udi zako za kutosha. Dawa hii utaioga siku ya Alhamisi usiku. Utachagua wewe ni muda gani wa kuoga, ila usiku wote wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, koga hii dawa yako. Itapendeza sana kama utapata na maji ya mvua ambayo hayajagusa sehemu, umeyakinga kwenye sehemu ya wazi. Kichanganya dawa hiyo niliyotaja bukhuri kheri, ukachanganya marashirozi au maji ya mauaridi, ukachanganya haya maji uliyoyapata huku, ukachanganya na maji ya mvua ambayo hayajagusa sehemu. Uoge siku ya Alhamisi usiku. Wakati unaoga, washa udi wako mmoja, oga dawa yako kumuomba Mungu akufungulie, akusafishe, akuondoshee mabalaa, akupe nuru, akupe mvuto, ang'arishe nyota yako, akupe kila aina ya neema katika mfumo wa maisha yako, akuondoshee mazonge, mashakri, majanga katika kazi zako. Koga hii dawa yako kwa kumuomba Mungu. Itapendeza dawa hii ukiwa umeikoga umevaa kitambaa cheupe, umefunga kitambaa cheupe kwenye eneo lako la kifua mpaka mwisho. Koga hii dawa yako, ukimaliza usikamue kitambaa chako, nenda katundike kwenye kamba, kikikauka tunza, rejesha ndani. Utakoga kidogo kidogo yale maji mpaka yanaisha. Utakoga mpaka unamaliza maji yako yote, kisha utakinga maji mengine. Kwa maana ukiweza kukoga kila wiki mara moja, zikatimia wiki 4 sawa. Yakiisha nenda katafute maji mengine. Koga koga mpaka utakapoona mfumo wa mabadiliko, mfumo wa maisha yako umepitia mabadiliko. Utakuja kunishukuru siku moja ndugu yangu. Leo acha niishie hapa. Mada ziko nyingi sana kuhusu bahari, lakini leo inatosha sana hiki tulichokigusa. Tuseme alhamdulillah, Mungu yeye ndiye muweza, yeye ndiye aliyetukutanisha leo hii katika daraja hili lililotufanya tuweze kupata elimu hii. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye. Usisahau kusubscribe channel, subscribe, share, comment. Twende pamoja ndugu yangu.
Wewe.